Ikiwa ni tarehe 27 Machi mwaka 2023, bwana, nchini Kenya wananchi wameendelea kuandamana ili kushinikiza serikali kupunguza gharama za maisha. Kama unavyoona pichani, hii ni picha ambayo ni video ambayo ni live kutokea kaunti ya Kisumu pale nchini Kenya, ambapo maandamano yameendelea kama ambavyo kiongozi wa upinzani alitangaza kwamba kila Jumatatu au mwanzo wa wiki kutakuwa kuna maandamano ya kushinikiza serikali ya Mheshimiwa William Ruto kupunguza gharama za maisha, na sasa upande wa vyakula na mambo mengine. Ikumbukwe kwamba kipindi ambacho Mheshimiwa William Ruto anagombea urais wa Kenya, aliwaahidi wananchi kwamba pindi atakapoweka Biblia yake chini wakati wa kuapa, kuanzia hapo bei zote za vyakula zitashuka na zitarudi bei ya kawaida kabisa. Lakini mpaka sasa hakuonekani mabadiliko yoyote ya gharama za maisha na au bei za vyakula. Hivyo wananchi wanaandamana, wengine wakiwa wamebeba majeneza kama unavyoona kwenye video, wakishinikiza bei za vyakula na gharama zingine za maisha kupungua. Hili jeneza ambalo ukiliangalia kwa makini limeandikwa unga. Wakenya wanasisitiza sana kwamba bei ya unga ipungue. So kama Mheshimiwa Ruto alivyowaahidi kwamba atakapoweka Biblia yake chini baada ya kuapa, kuanzia hapo bei ya unga na vitu vingine vitapungua. So wanataka bei hiyo izikwe kabisa, na hii ndiyo maana kubwa ya kubeba jeneza hili. Lakini bado kumekuwa na ugumu na maeneo yote ya Kenya ambayo yanaonekana kuwa na waandamanaji yamezingirwa na polisi na kuziba njia, lakini baadhi ya vitu ambavyo si vya kiungwana pia vinaendelea. Kama unavyoona katika picha, polisi wanaendelea kurusha mabomu, lakini pia wananchi wanatumia silaha mbalimbali katika maandamano hayo, wanarusha mawe na vitu vingine. Na kwa mujibu wa wafanyabiashara na watu wengine nchini Kenya, wanasema kwamba shughuli mbalimbali zimesimama kwa sababu mazingira si rafiki na hayaruhusu kuendelea kwa biashara hizo. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe.